Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema Rozari Takatifu ni muhtasari wa upendo na huruma ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sala ya Rozari Takatifu ni njia mwafaka kabisa ya kutafakari maisha na utume wa Kristo Yesu ili kumfahamu, kumpenda, kumfuasa na kumtumikia kwa njia ya upendo kwa Mungu na kwa jirani wenye shida na mahangaiko mbalimbali wanaokumbukwa katika sala ya Rozari Takatifu. Kwa njia ya ulinzi na tunza Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa, kila mtu ajitahidi kutekeleza dhamana na wajibu wake katika mchakato wa kuponya ulimwengu kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu anawataka waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumtazama Kristo Yesu aliyeanzisha ufalme wa Mungu kwa ujasiri, kwa tafakuri na kwa njia ya ushuhuda wa maisha, ili kwa pamoja waweze kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani ili kukuza na kudumisha haki, furaha, uponyaji na wokovu kwa wale wote wanaoteseka kwa magonjwa na kifo. Kila mtu katika hali na nafasi yake ajitahidi kuwa mkarimu kwa kujikita katika mchakato wa ujenzi wa leo na kesho iliyo bora zaidi. Waamini wakubali kupokea kwa imani na matumaini majaribu, matatizo na changamoto za maisha, huku wakishirikishana upendo kama sehemu ya ujenzi wa familia ya kweli inayosimikwa katika msingi wa amani na utulivu wa ndani. Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kukuza na kudumisha ibada kwa Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa, ili aweze kuwasaidia kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa jirani zao, kielelezo cha imani tendaji. Bikira Maria ni mfano na kielelezo cha imani, matumaini na mapendo, kwani amediriki kuwa ni mfuasi amini wa Kristo Yesu na chombo cha huduma makini kwa jirani zake, mtindo na mfumo wa maisha unaopaswa kutekelezwa na mapadri kama sehemu ya majiundo yao ya awali na endelevu katika kanisa. Baba Mtakatifu anasema ikiwa kweli waamini wanataka kuwa wafuasi amini wa Kristo Yesu na kanisa lake, ili kuguswa na kuponywa na huruma pamoja na upendo wa Mungu, wanapaswa kuzingatia mambo makuu yafuatayo: fumbo la Ekaristi Takatifu na ibada kwa Bikira Maria mama wa Mungu na kanisa. Bikira Maria ni mama wa Mungu na kanisa, kwani ndani ya moyo wake safi usiokuwa na doa watu wote wanapata utambulisho wao kwa kupenda na kupendwa, hali inayoonyesha uwepo wa Mungu kati ya waja wake. Bikira Maria, mkingiwa wa dhambi ya asili, mama wa mlango wa mbingu, ametangazwa na Baba Mtakatifu Francisko kuwa ni Bikira Maria mama wa huruma na matumaini. Ni mama ambaye daima ameonyesha ulinzi na tunzo kwa watu wanaomkimbilia katika shida na mahangaiko yao, upendo ambao umeendelezwa hadi nyakati hizi. Bikira Maria ni dira na kielelezo cha njia ya kwenda mbinguni, njia ambayo kamwe haiwezi kumpotezesha mtu mwelekeo wa maisha. Njia hii ni Kristo Yesu ambaye pia ni ukweli na uzima. Yesu ni mlango wa mbingu unaowaalika wote kushiriki furaha ya uzima wa milele. Anawasubiri kwa moyo wa huruma na mapendo wale wote wanaomwendea kwa toba na uongofu wa ndani. Bikira Maria, nyota ya asubuhi, anawaongoza waamini kwa Kristo Yesu ambaye ni lango la huruma ya Mungu. Baba Mtakatifu Francisko ana ibada ya pekee kwa Bikira Maria.
Twakushukuru mama kwa maombezi yako na kwa neema zote unazotuombea mama.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika muktadha huu Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, Jumatatu tarehe 24 Februari mwaka 2025 majira ya saa 3 za usiku kwa saa za Ulaya, sawa na saa 5 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, amewaongoza waamini na watu wote wenye mapenzi mema kusali Rozari Takatifu kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu Francisko ambaye kwa sasa anasumbuliwa na ugonjwa wa mkamba uliopelekea kulazwa tangu Ijumaa tarehe 14 Februari mwaka 2025 kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli iliyoko mjini Roma. Ibada hii imehudhuriwa na makardinali wanaoishi mjini Roma, wafanyakazi wa sekretarieti kuu ya Vatikani na watu wa Mungu katika ujumla wao. Lengo la sala hii ya Rozari Takatifu ni kumwombea Baba Mtakatifu ili aweze kupona haraka na hatimaye kurejea tena kwenye maisha na utume wake. Huu ni mwendelezo wa maadhimisho ya ibada ya Misa Takatifu pamoja na ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu Francisko, ibada zinazofanywa sehemu mbalimbali za dunia.
Kardinali Parolin amemweka Baba Mtakatifu Francisko chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria afya ya wagonjwa, Salus Infirmorum. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waamini wanasali kumwombea Baba Mtakatifu Francisko ambaye kwa sasa yuko katika hatari ya kifo, ili kwa sala na maombezi ya Bikira Maria aweze kupata faraja na nafuu katika mahangaiko yake. Kwa upande wake, Kardinali Lazaro Yun Hong-sik, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Wakleri, amefurahishwa sana na kitendo cha watu wa Mungu kuungana kwa ajili ya kusali na kumwombea Baba Mtakatifu Francisko wakati huu anapokabiliana na changamoto ya afya. Baba Mtakatifu ni halifa wa Mtakatifu Petro ambaye ameonyesha upendo mkubwa kwa watu wa Mungu. Sasa ni zamu ya waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuonyesha upendo wao kwake ili aweze kupona haraka. Huu ni mwaliko kwa waamini kumwilisha ndani mwao tunu msingi za kiinjili, hususan upendo kwa Mungu na jirani.
Tunatumaini kwako mama yetu, tumekuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, na habari zaidi kutoka kwa Dr. Matteo Bruno, msemaji mkuu wa Vatikani, zinaonyesha kwamba hali ya afya ya Baba Mtakatifu Francisko inaendelea kuimarika taratibu na kwamba vipimo mbalimbali vinaonyesha matumaini, ingawa tatizo la figo kushindwa kufanya kazi yake barabara ni jambo linalowatia wasiwasi madaktari. Baba Mtakatifu anaendelea kupumua kwa kutumia mirija. Jopo la madaktari wanaomtibu Baba Mtakatifu Francisko linasema hali yake ya afya bado ni tete. Jumatatu tarehe 24 Februari 2025 aliweza kupokea Ekaristi Takatifu na kufanya shughuli ndogo ndogo. Jioni aliweza kuzungumza na paroko wa parokia mmoja huko ukanda wa Gaza ili kuonyesha uwepo wake wa karibu kwa watu wanaoteseka huko. Baba Mtakatifu kutoka katika undani wa moyo wake anawashukuru kwa dhati watu wote wa Mungu wanaomwombea ili aweze kupona haraka iwezekanavyo. Baba Mtakatifu Francisko usiku wa kuamkia tarehe 25 Februari 2025 amelala vizuri. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.